Tujuze kwa kina kuhusiana na wakazi wanasema nini kuhusiana na kuteuliwa kwa Profesa Kithure Kindiki katika nafasi ya naibu wa rais.
Naam, shukran sana Kirobi, bila shaka nakupata kwa njia safi zaidi nikiwa katika kaunti hii ya Nyeri. Na sasa hivi ningependa tu kuweza kuchukua muda huu kwa upesi tu kuweza kuzungumza na wakazi katika eneo hili kutaka kujua hisia zao kuhusiana na jinsi ulivyosema kuteuliwa kwa Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais baada ya Gachagua kuweza kubanduliwa hapo jana. Ndugu, tukianza na wewe, hisia zako ni zipi? Gachagua sasa hivi ameweza kubanduliwa, wewe unahisi kwamba Profesa Kithure Kindiki ataweza hiyo kazi, anafaa hicho kiatu?
Kwa majina ni David Delito, mwanabiashara hapa Nyeri County. Mimi niko na huzuni sana kwa vile seneti walifanyia Deputy President Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua kwa hospitalini, mawakili washakuja, wameomba hii kitu ipelekwe mpaka next week Tuesday. Hawataki kusikia juu ya zile pesa wamekelewa pale. Mimi ningeomba tu President William Ruto angalie hii maneno. Hata kama umelipa hawa bunge, na kwanza bunge wetu na maseneta hawa ni wasaliti.
Na kwanza ukimwangalia Profesa Kithure Kindiki, unadhani kwamba ana ule uwezo wa kufanya hiyo kazi ama hiyo kazi ambayo anaondoka Gachagua?
Kindiki hana kilo, hana impact yoyote kwa Mount Kenya. Huyo tu ni project ya serikali ameletwa hapo. Ruto afanye chenye anataka. Kindiki akiambiwa ni left, anaenda left. Akiambiwa ni right, yes sir, right sir. Hiyo ndio maana unaona Kindiki ameletwa hapa. Na ndio unaona wabunge walikuwa wanaharakisha hii kitu. Rigathi Gachagua aondolewe haraka haraka. Yeah.
Shukran sana. Wacha pia niweze kuzungumza na mwingine hapa. Kaka, unahisi vipi kuhusiana na kuteuliwa kwa Kithure Kindiki kama naibu wa rais?
Kithure Kindiki kwanza kabisa hatuko na matumaini makubwa yeye atafanya kazi vilivyo, ya kwamba yeye ni project, yeye ni kuwekwa amewekwa hapo na president. Kwa hivyo tuliyechagua kwa ballot ilikuwa ni president na Rigathi Gachagua. So hatuko na matumaini makubwa ya kwamba Kindiki atadeliver anything because yeye hapo ako ndio abue Kenya anataka serikali ifanye. So we are not happy and we are so much disappointed with our Senate for what happened last night.
Shukran sana. Wacha pia niweze kuzungumza na mwingine hapa. Mhubiri, unahisi vipi kuhusiana na kuteuliwa kwa naibu rais? Ameteuliwa Kindiki ameteuliwa kuwa anaweza kuwa naibu wa rais mpya.
Jambo la kwanza ningetaka kusema pole sana kwa Mheshimiwa Gachagua na ninamuombea apone haraka. Kupewa uongozi na kuondolewa kwa uongozi mimi huona kama ni kawaida, kwa sababu kila mtu anaweza kuongoza, lakini hatuwezi kuongoza sisi wote. Kile ningetaka kusema ni kwamba katika Kenya sisi ni Wakenya wote, na kuwa Wakenya wote ni lazima tupendane. Wale sisi tuliwachagua, na kwa sababu ni sisi tuliwachagua, kile kitu ningeomba ni tuwaangalie. Tuseme ya kwamba rais ana jukumu la kuchagua yule ambaye anataka, lakini baadaye si tutaona mazao, matunda itaonekana. Kile kitu ninaomba Wakenya ni tuweke amani na tuendelee kuwa pamoja na kusiwe na mategano, lakini wanasiasa wasije wakaja kuincite watu. Amani na iendelee katika Kenya.
Shukran sana. Na bila shaka karibu sana kwa TV47.
Asante.
Unahisi vipi kuhusiana na kuteuliwa kwa Kindiki kuwa naibu wa rais?
Asante sana kwa majina yangu, mimi naitwa Dr. Thuo Mathenge, Noah Goko, Noah Goko, Noah Goko. Amen. Mimi ndiye patron wa Wakikuyu wote Kenya yote, hata wale wako ng'ambo. Na siku ya leo tumesikia katika bunge wako na mjadala ya kumuweka au ya kupitisha Kithure Kindiki awe deputy president. Ya kwanza mimi nataka kusema, kwanza tuseme pole sana kwa sababu ya familia ya ndugu yetu Rigathi Gachagua, na tumwambie hata yeye quick recovery, na tuulize president ampatie security ya kutosha, kwa sababu tumesikia askari wote Hata wale walikuwa nyumbani wa GSU wote wameondolewa na yeye ametolewa hata huko Karen. Tunauliza awe na security ya kutosha. Upande ya Kindiki, Kithure Kindiki, sisi wote tunatoka Mount Kenya, Mount Kenya East, Mount Kenya West, sisi yote ni kitu moja, sisi yote ni Gema, na tukiwa Gema tunataka tukae tukishikana tukiwa kitu moja. Hatutaki kusema Kindiki ni mbaya na hataki kusema ati Rais William Ruto amefanya vibaya. Sisi tuna support vile amefanya. Kama amesema amechagua Kithure Kindiki, Kithure Kindiki awe deputy president mzuri, asupport na aongee juu ya Mount Kenya, kwa sababu we are the people who support the economy in this country. Kwa hivyo mimi naomba kwa unyenyekevu, sisi yote hatutaki vita, hatutaki mtu ya kuambia watu wapigane. Tunataka peace, we need peace. We appreciate.